Ya wakili mashuhuri Mathew Kyalo Mbobu ambaye aliuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana waliokuwa kwenye pikipiki siku ya Jumanne jioni. Shambulizi hili la ghafla lilitokea katika eneo la Galeria, barabara ya Magadi jijini Nairobi. Kyalo ambaye alikuwa peke yake kwenye gari wakati wa shambulizi hilo, inasemekana alikuwa akielekea nyumbani aliposhambuliwa na kupigwa risasi mara kadhaa. Polisi walithibitisha kuwa alifariki papo hapo kutokana na majeraha ya risasi, huku uchunguzi wa kina ukianzishwa kuhusiana na kisa hicho. Kyalo alikuwa wakili mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka 30. Tukitoka huko tuelekee Bungoma.